Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Jubilei 2025, maujaji katika matumaini, tuimarishe imani yetu kwa neno la Mungu na sakramenti. Ndugu zangu, siku ya leo, yani tarehe 8 za mwezi Agasti 2025, ni siku ya pekee kwetu wana Jimbo Katoliki la Kayanga. Ni siku ambayo kila mmoja anapaswa kujivunia, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye daima anaendelea kutukirimia wingi wa baraka na neema zake ndani ya jimbo letu Katoliki la Kayanga. Siku ya leo tunayo mambo kadha wa kadha ambayo tunapaswa kumshukuru Mungu, lakini pia kwetu ikiwa ni tafakari inayotuonesha katika maisha yetu ya kukua kiimani katika jimbo letu Katoliki la Kayanga. Siku ya leo ni siku ambayo kila mmoja kwa namna yake anapaswa kumshukuru Mungu. Lakini pili, siku ya leo ni siku ya kuomba, kwa maana kila tunaposhukuru hapo hapo pia tunakuwa tunaomba tena. Na tatu, siku ya leo ni siku ya tafakari katika safari yetu sisi tulio maujaji katika matumaini. Nne, siku ya leo ni siku ya kumbukumbu na historia. Na tano, siku ya leo ni siku ya furaha. Siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Kama tulivyosikia katika somo la kwanza, Mwenyezi Mungu anawaelekeza wana wa Israeli baada ya kutoka utumwani Misri kwamba wasisahau na wakafikiri kwamba kutoka Misri au ukombozi wa utumwani Misri ni kwa nguvu zao wenyewe. Hapana, bali ni kwa nguvu za Mungu. Hivyo anawaambia kila mwaka na katika vipindi mbalimbali wanapaswa kutafakari jambo hilo katika zile neema na baraka Mungu anazowajalia kupitia kazi za mikono yao, wamshukuru Mwenyezi Mungu katika mavuno, na hivyo waendelee kuomba wakitambua kwamba ni yeye pekee ndiye anawajalia kupata hayo yote wanayoyapata. Kumbe hata sisi wana Kayanga, siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa zawadi mbalimbali anazoendelea kutujalia na alizotujalia ndani ya Jimbo Katoliki la Kayanga. Zawadi za mito mbalimbali, zawadi za maisha, zawadi za kila aina katika ukuaji wa kiimani tangu tumepokea jimbo la Kayanga hadi sasa. Hivyo kila mmoja ana wajibu wa kumrudishia Mungu sifa na utukufu, kwani kama tunavyosoma katika Zaburi ya 24 aya ya kwanza kwamba vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Hata sisi wenyewe ni mali ya Bwana, sisi tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo kama ilivyo desturi yetu kila mwaka tunatenga muda huu kumshukuru Mungu, kumrudishia sifa na utukufu katika yale anayotujalia, kwani Vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Lakini pia siku ya leo tunaposhukuru, pia hapo hapo tunaomba. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, tunapomrudishia shukurani, sifa na utukufu, basi naye anaendelea kutujalia baraka, na katika baraka hizo tayari tunafanikiwa katika yale ambayo tunaendelea kuyafanya kwa siku zinazoendelea mbele. Kwa hiyo pia siku ya leo tunaposhukuru pia inakuwa ni siku ya kuomba. Lakini tatu, siku ya leo ni siku ya tafakari, hasa katika safari yetu sisi tulio maujaji katika matumaini. Tumeona katika somo la kwanza Wamisri wanaelekezwa na Mungu, wana wa Israeli wanaelekezwa na Mungu baada ya kuwa wametoka utumwani Misri, kwamba watenge muda kila mwaka wa kutafakari juu ya safari yao ya ukombozi kutoka nchini Misri. Lakini katika kutafakari hayo pia wapate fursa ya kutoa shukrani zao kwa Mwenyezi Mungu katika yale anayowajalia kupitia kazi za mikono yao. Ndugu zangu, sisi Wanakayanga tumetoka mbali, tuko mbali na tunakoelekea bado ni mbali. Siku ya leo ni siku pekee ambayo tunapaswa kuyatafakari hayo, tukitambua kwamba hayo yote si kwa juhudi zetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Na safari yetu sisi kama mahujaji katika matumaini bado inaendelea, na mwisho wake anayeujua ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika safari hiyo kila mmoja anapaswa kumtegemea Mungu, kila mmoja anapaswa kumtumainia Mwenyezi Mungu, na katika imani hiyo kila mmoja aweze kufika salama katika safari yake ya hija ambayo mwisho wake ni uzima wa milele. Na kama tulivyosikia katika Injili ya leo, Kristo mwenyewe anatuambia kwamba katika safari yetu hii ya hija tunapaswa kila mmoja ambaye anatambua kwamba ni mfuasi wa Kristo, kwanza ajikane nafsi yake mwenyewe, achukue msalaba wake kila siku na amfuate. Maneno haya tunapata Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 24. Huyu Kristo tunayemfuata ni Kristo wa msalaba, ni Yesu wa mateso, ni Yesu wa kujitoa. Na ndio maana hata sisi ametukomboa kwa kumwaga damu msalabani. Kuna baadhi yetu tunafikiri kwamba Yesu tunayemtafuta ni Yesu wa starehe, ni Yesu wa tafirija, ni Yesu wa shangwe, vigeregere na vifijo. Yesu wetu, Yesu wa kweli, siyo Yesu wa starehe, siyo Yesu wa shangwe, siyo Yesu wa vigeregere kama tunavyofikiri tunapodanganywa na wahubiri mbalimbali wanaotukusanya katika makundi mbalimbali wakiwa na malengo kwamba tufike kwao, tupokee starehe, tupokee miujiza, tupokee pesa, tupokee mavuno pasipo kupanda, tupokee kila kitu pasipo kuhangaika. Yesu wetu anataka tufanye kazi, na baada ya kufanya kazi abariki kazi za mikono yetu, na baada ya kubariki kazi za mikono yetu, basi kila mwaka tuweze kukusanyika tukimshukuru kwa kutujalia na kubariki kazi ya mikono yetu.
Na hivyo aendelee kutupa nguvu na afya njema rohoni na mwilini ya kuendelea kusonga mbele katika safari yetu ya hija katika matumaini. Kwa hiyo huu ni wakati wa kumtolea Mungu shukrani zetu, lakini pia tukitafakari maisha yetu ya kiroho na kimwili, tukitambua kwamba ni katika kufanya kazi kwa bidii, ni katika kupambana na kuomba, basi tutaweza kupata. Maana yeye anatuambia ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi mtafunguliwa. Ndugu zangu, tujitahidi katika safari yetu hii ya maujaji katika matumaini, tuwe watu wa sala, tuwe watu wa kufanya kazi mbalimbali, lakini hizo kazi tukizisindikiza kwa sala. Maana tukiomba tutapokea, lakini pia tukitafuta tutapata, na tukibisha hodi tutafunguliwa. Tuachane na hizi dhana potofu za kutulia bila kuomba, bila kufanya kazi, bila kutafuta, bila kubisha hodi, tukitegemea kwamba tutafunguliwa pasipo mahangaiko. Lakini la nne, siku ya leo ni siku ya kumbukumbu na historia. Historia na kumbukumbu ambavyo vinaturejesha kuona na kutafakari wapi tulikotoka, wapi tulipo na ni wapi tunapokwenda. Lakini katika hiyo kumbukumbu na historia, lazima pia ili tuweze kutengeneza historia, lazima tuwe na malengo. Tukimtanguliza kwanza Mungu kwa kila jambo, lakini pia lazima pia tuwe na malengo ya siku, miezi, miaka, karne na kuendelea. Ni katika malengo hayo tutaweza kusonga mbele huku tukiwa na mahesabu, maana Waswahili wanasema mali bila daftari hupotea bila kujua. Kwa hiyo katika kumbukumbu hii na historia inatuelekeza na kutuonesha ni namna gani tumeweza kupiga hatua au ni namna gani hatujafanikiwa. Hivyo tunahitaji kuendelea kuongeza nguvu zaidi ili tuweze kuyafikia malengo yetu. Tunapotoa tujue kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea pia kutukirimia katika yale ambayo tunamrudishia, kama tunavyosoma katika kitabu cha Kutoka sura 24 aya ya 16 mpaka 17 kwamba mtaadhimisha sikukuu ya mavuno ya kwanza ya kazi zenu na ya mavuno ya mashamba yenu. Mtaadhimisha sikukuu ya kukusanya mavuno mwishoni mwa mwaka, mnapokusanya mazao ya kazi zenu. Mara tatu kwa mwaka waume wote watakusanyika mbele zangu, mimi Bwana Mwenyezi Mungu. Ni katika yale ambayo anakuwa anatukirimia, tunapoyapata baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi na sisi tunapaswa pia kuangalia historia yenye kumbukumbu inayoturejesha katika malengo yetu, tukiweka pia maazimio ili kwa neema na msaada wa Mwenyezi Mungu tuweze kuyatimiza. Na mwisho, siku ya leo ni siku ya furaha. Ndugu zangu, tunapaswa kumtolea Mwenyezi Mungu yaliyo yake kwa furaha. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, Uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Tunasoma haya kutoka kitabu cha kwanza cha Nyakati sura ya 29 aya ya 9 hadi ya 11. Ndugu zangu, katika ubatizo tumeitwa wana wa Mungu, tumeitwa Wakristo, cheo kikubwa kuliko vyeo vyote ulimwenguni kuitwa Mkristo. Japokuwa wapo baadhi yetu wanafurahia vyeo vya kiulimwengu, vyeo vya kidunia, wakitambua kwamba katika kuvipata vile vyeo vya kidunia basi wataweza kukidhi kiu ya maisha yao. Lakini cheo kikubwa kuliko vyeo vyote duniani ni kuitwa mwana wa Mungu, kuitwa mfuasi wa Kristo. Hiyo tu ni moja kati ya mambo yanayopaswa kumpa mwanadamu furaha ya pekee katika cheo hicho kikubwa cha kuitwa Mkristo. Na katika hicho cheo kikubwa cha kuitwa Mkristo, basi tunapaswa pia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia kuwa wafuasi wake. Na katika kuwa wafuasi wake anatueleza, tunasikia katika Injili, kuibeba misalaba yetu kila siku na kumfuata kwa furaha, tukiona kwamba maisha ya hapa duniani ni neema, ni zawadi ambayo Mungu ametustahilisha pasipo mastahili yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa shukrani zetu na mavuno yetu, tunatakiwa kutoa kwa furaha, kwani yeye ndiye anatujalia hayo yote. Na pia kila tunapopata tukumbuke kumshukuru Mungu. Wapo wachache ambao wanatoa kwa huzuni, wanatoa kwa kulazimishwa, wanatoa huku wanalalamika. Na anapotoa mwaka huu, mwaka mwingine hana muda pia kutoa, nafikiri kwamba ninapotoa nimemaliza. Lakini ndugu zangu, tunapaswa tutambue kwamba kama vile ambavyo jana Mungu alitukirimia neema na baraka zake tukapata chakula cha kimwili, namaanisha, lakini vile vile hata leo tutahitaji kula, na kesho pia. Hatuwezi kusema kwamba sasa kwa sababu leo nimekula basi kesho sio zamu yangu ya kula. Bado tutahitaji kula na kesho na kesho kutwa. Na huyu anayetujalia hayo yote ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunahitaji kuilisha miili yetu kila siku, vivyo hivyo kila siku tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mwezi tunapaswa kumshukuru Mungu, kila mwaka tunapaswa kumshukuru Mungu. Tusiseme kwamba basi nimemshukuru Mungu mwaka huu kwa shukrani zangu za mavuno basi nimemaliza. Basi kama ni hivyo, inabidi sasa hata katika mahitaji yetu ya kila siku basi tuseme kwamba nikishapata mara moja nimemaliza. Lakini hayo yote tuyafanye kwa upendo, hayo yote tuyafanye kwa furaha, na Mwenyezi Mungu atatubariki katika safari yetu hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tutembee pamoja na Kristo, tuibebe misalaba yetu kila siku, tukitambua kwamba Kristo wetu ni Kristo wa msalaba. Na katika misalaba yetu hiyo tukiibeba kwa furaha na kwa upendo, basi safari yetu itakuwa ya matumaini, Safari yetu itakuwa yenye furaha ambayo mwisho wake tutakaposahau haya yote ya ulimwengu ambayo yanapita, tutaweza kupokea tunu ya uzima wa milele huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.